Kwa jina anaitwa Engineer Enoch Ngoinde, ni mkurugenzi mamlaka ya maji Ludewa, na eneo hili la Focus ni ambao tupo mtaa ambao ni wa ubalozi, ni sehemu mojawapo ambalo ni huduma kwetu sisi mamlaka ya maji Ludewa. Eneo hili kwa kifupi lilikuwa halijafikiwa na mtandao wa bomba ambao ya maji yetu, na changamoto kubwa ni jiografia na mazingira ambayo yalikuwepo. Kwa hiyo tumefanikiwa kutokana na kilio cha wananchi, tuliweza kufika na kutembelea, na baada ya kupata pia maelekezo kutoka kwa viongozi wetu akiwepo mheshimiwa mbunge pamoja na diwani waliofanya ziara eneo hili, tukaja tukajiridhisha. Baada ya hapo tukaona ngoja tufanye kwa muda mfupi utekelezaji wa mradi mdogo ambao utawasaidia wananchi wa eneo hili lote. Tunapenda kushukuru fursa hii kumshukuru waziri wetu wa maji Jumaa Aweso, ambaye kimsingi yeye huwa anatuambia yeye sio hii wizara sio wizara ya ukame, ni wizara ya maji, na sisi tunatekeleza kwa vitendo kufuata nyayo zake. Yeye ni mfano kwetu na anatuongoza vizuri. Bila kusahau kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ndiye anayetuwezesha kupatikana kwa fedha hizi, na hatimaye tumefanikiwa angalau kuwapatia wananchi wetu, na sisi ni furaha yetu. Tunamshukuru sana.
Naitwa Monica Mchilo, ni diwani wa kata ya Ludewa. Pamoja na kwamba Ngalawale tulikuwa tumepata maji, lakini hatukupata maji sehemu hii ya Focus. Kwa muda mrefu wananchi hawa walikuwa na shida ya maji, walikuwa wanapata maji ambayo sio salama. Lakini nashukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa alikuja kufanya mkutano hapa, ana wananchi wakalalamikia kuhusu swala la maji. Kwa hiyo huu ni utekelezaji, wataalamu wetu wamelisikia, huu ni utekelezaji wa ziara ya Mheshimiwa mbunge, na haya maji watanufaika watu karibu 200.
Mimi kwa jina naitwa Samson Filipo Haule, ni balozi wa shina namba 1 tawi la Ngalawale Focus Makunga. Kwa kweli wananchi walikuwa wanapata tabu sana kuhusu maji, walikuwa wanateseka sana, malalamiko mengi sana walikuwa wanapata kwamba wanachota maji machafu yenye konokono na buibui. Baadaye, baada ya kuongea na mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji akasema ngoja nifuatilie kwenye miradi. Baada ya kufuatilia kwenye miradi, baadaye akaja mbunge na diwani, kwa kweli tukawaelekeza. Baada ya hapo huu mradi ukajitokeza, kwa kweli akaja meneja akatekeza mradi, mpaka leo tunakunywa maji safi na wananchi wameshafurahi kabisa, hakuna jambo lolote. Mimi namshukuru meneja pamoja mbunge na diwani na rais wetu Mama Samia Suluhu.